Mbadi alipigwa na Farouk. Mbadi kwanza ndi mtu akona tabu kwa hii serikali kuliko kila mtu. Mbadi alikuwa bodyguard ya Oscar Sudi. Na Mbadi ni msomi. I want to congratulate Mr. Oscar Sudi kwa kazi alifanya. Lakini situoma kama Mbadi. Hiyo Mbadi is a situoma. Unaona, ameweka wajaka wanasemanga tu 10 bila break. Uliona vile wajaka walidanganywa wakalala kwa baridi huko kwa stadium. Walikuwa na ngoja Ruto. Ruto aliingia tena, kama unataka kujua Ruto ni mchoyo. Ruto alikuwa anakula samaki na Raila Amolo Odinga na wanaona. Unaona? Lakini pale alienda pale wakatoa nini? Wakapewa nduthi, pikipiki, wakapewa hii nini ya broadright, hii ya mashini ya kusuka hii, wakapewa ya chipo, walipewa vitu mingi. Mpaka hiyo ni Oscar Sudi alitoa, mpaka mashini ya kusiaga walipewa.
Oscar Sudi.
Na mimi nikuulize, kama Mkale anaweza pewa mashini ya kusiaga, je, Jaluo anafaa apewa nini? Wacha tu niulize swali moja. Mkale anaweza pewa pikipiki. Mkale mtu anapenda tu ng'ombe. Anaweza pewa pikipiki. Je, Jaluo anaweza pewa nini? Umeshaona hata kwa hizi masaluni zote Nairobi County. Enda ukipata Mkale anasuka. Mkale anajua kutumia blow dry. Mkale umeshaona saluni imeandikwa hata mama Kiplimo. Umeshaona naye? Umeshaona mashini imeandikwa nini, saluni imeandikwa Mama Kipchoge. Umeshaona naye? Hakuna. Lakini utapata mashini nini, saluni imeandikwa Mama Wino, Mama Nyango, Mama Wino Saloon, Mama Tieno Saloon. Hiyo it means ni Jaluo. Lakini development wataki. Wajaluo wamewekwa njaa. Kazi yao ni kusema 10 bila break, 10 bila break na kulala kwa kiwanja. Lakini wakale waongei, lakini development uliona Mbadi. Mbadi alikuwa kama Mbadi kwanza ndi mtu akona tabu kwa hii serikali kuliko kila mtu. Mbadi alipigwa na Farouk. Alipewa teke iona. Ando, kaa nje bwana. Sasa jana Mbadi alikuwa bodyguard ya Oscar Sudi. Bwana mimi nasanga. Na Mbadi alipigwa, anapigwa tu na wale watu hawajasoma. Na Mbadi ni msomi. Si mchezo.
CPA
CPA. Msomi. Na anapigwa na jana nilishangaa kama Oscar Sudi alisema milioni ngapi?
45 million
45 million kwa yani 45. Milioni 40 na ngapi? Na tano.
na tano.
Sasa ku translate kwa kizungu aseme 45 million ilimshinda, lakini Mbadi baada ako nyuma yake hivi. Unaona? Mbadi ako nyuma mpaka Mbadi alitoa pesa.
Lakini Mbadi alikuwa ameenda kusupport Oscar Sudi ndugu yangu.
Sasa kati ya Mbadi na Oscar Sudi nani anafaa support mwenzake? Kati ya Mbadi.
Mbadi ni CS ndugu yangu.
Nikuulize, sijakata Mbadi ni CS. Kati ya Mbadi na Oscar Sudi nani anafaa convince mwenzake? Kati ya Mbadi na Oscar Sudi, nani anafaa convince mwenzake waende kwa account yake first? Ni nani? Au ni shoto? Wewe ni mtu wa media. Ni nani anafaa afanye hivyo? Nani anafaa afanye hivyo?
I think Mbadi ni CS ndugu yangu.
According to you. Mbadi ni CS. Na sasa mbona CS ni anafaa aende huko ya kwanza? CS ni yake malizi ya kwanza juu Mbadi ako na masomo, ako na kila kitu. Sasa Mbadi hawezi convince Oscar Sudi. Oscar Sudi ana convince Mbadi. Alikuwa amekaa nyuma ya Oscar Sudi hivi. Ona, uliona bodyguard ya kwanza ilikuwa Mbadi. Hata risasi
Unasema Mbadi ni bodyguard ya Oscar Sudi
Mbadi ni bodyguard kwa kuona jana. Hakuona jana. Mimi kitu najua, Mbadi hakuna kazi wanafanyanga kwa hii serikali. Wale ni watu wameletwa tu pale, lakini hizi vitu akina Oscar Sudi ndio wanapanga. Kama Oscar Sudi anaweza surrender zile nduthi zote kwa wananchi.
kwa wananchi.
Jaluo, just go to Homa Bay saa hii. Jaluo amesoma, amesoma vizuri, kila kitu ako sawa. Hata hiyo nduthi hawezi pewa. We kazi yao ni kulala kwa wani kwani tulaniwa. Jaluo ndio walaniwa.
Lakini si hapo mlaumu wabunge wenyu ndugu yangu. Oscar Sudi ni mtu hana masomo lakini ako na akili.
Si wabunge Wajaluo, ubaya yetu ni moja. Tumechukua kila kitu tumeweka kwa Raila Amolo Odinga. Hati kitu Raila Amolo Odinga amekula ijapotea. Sasa mimi sitaki kuona Jaluo anasema nataka development. Development yenu Raila Amolo Odinga. Wachini yeye akule development hiyo ni hiyo ni. Ukisikia Sule watu wanajenga mahali, Raila Amolo Odinga akisakula yako sawa. Sisi tuko sawa. Lakini apart from mimi ndiye siko sawa. Hiyo ndio reason why mimi naongea. Lakini wengine ukiongea, oh, Raila Amolo Odinga mbona amekula? Watu wanakuja kukutusi. Sasa hii wacha wabebe wang'ang'ane. Wacha wang'ang'ane. Wakale wanaendesha nduthi. Wakale wako na saloon. Na hata hiyo saloon utapata hizo saloon. Wajaluo ndio wanaenda kuandikwa. Kama wafanyikazi, Mkale anakuja kuchukua pesa kama manager. Unaona? Jaluo anaenda kufanya umejua vile kushuka ni ngumu. Unaona vile wanawake kushuka si rahisi.
Jaluo ndiye ataenda ku Mkale mgani umeona amefanya kosi ya beauty? Mkale mgani kusema tu kweli? Wewe umeona, unajua kuna Mkale anaweza kuwa na salon. Na zile vitu za salon mbona walipewa? Oscar Sudi alikuwa anajua wacha tupee hawa watu, Jaluo atakuja kuandikwa afanye kazi, alipwe pesa, Mkale akae chini na Jaluo afanye kazi ngumu. Unaona? Saa hii mahali imefika saa hii, Jaluo ndiye hot cake. Zile nduthi zote nilikuwa nataka kuona zikiingia Kisumu. Zile nduthi zote zimeingia Migori. Hizo nduthi zote bwana, unaona watu hakuna kitu watafanya. Sikudanganyi. Saa hii ni how many years nani? Saa hii ni how many month Mbadi ako naye kwa ofisi? Saa hii karibu ni 1 year. Ukweli ama si ukweli? Na wanasema pesa ni lolo Homa Bay. Wale watu kuna pesa lolo Homa Bay kweli? Ah, tuseme tu kweli, wanasema pesa lolo wapi? Kuna dalili ya pesa Homa Bay? Ama kazi yao ni kutoa ngoma kupress Ruto hati president. Niliona watu wa nini wasanii wametoa ngoma hati rais wetu development. Hata naona watu wa Jaluo tunafanya naye challenge kwa TikTok. Hati rais wetu walilala, masimu za watu ziliibiwa huko. Walikuwa wamepata mafala, watu walitoka Nairobi walikuwa wamechanuka. Waliiba masimu za watu huko mingi, wakarudi hapa Nairobi kuuza kumi kumi.
So Mr. Songa Songa, tukirudi kwa point, Oscar Sudi aliita viongozi, aliita leaders politician wakuja wamsaidie kuchanga pale pesa kuempower watu wake.
Wacha tuendelee.
So bro, ukijaribu kuangalia Oscar Sudi ni mtu mwenye ameita watu wakuja wamsaidie kuempower watu wake. Na kama labda tuseme wabunge wako hawana PR na watu, unadhani kitu kama inaweza toka? So ile ni matters of brain. Oscar Sudi ni mtu ametumia akili kuita watu wake, ndugu yangu.
Ndiye nasema sio ukienda shule ndio utapewa wisdom. Oscar Sudi watu wanamtusi hajasoma lakini hakuna wisdom. Wale watu walienda shule hakuna wako na knowledge lakini wisdom. Oscar Sudi, mimi naomba sana Oscar Sudi angezaliwa Jaluo. Sikudanganyi. Oscar Sudi angezaliwa Jaluo. Tungepata Oscar Sudi aongeangi mambo mingi lakini development anajua. Unajua? Lakini wale watu wetu ni kizungu mingi. Lakini development hakuna. Kizungu mingi, development yao ni Raila Amolo Odinga. Hiyo peke yake. Akisakula wako sawa. Na Jaluo anapanua mdomo kubwa, Primola ndio unaona hapa hapa tu. Ni 10 bila break. Mpaka hiyo Mungu, hata Mungu amekasirika na sisi. Hiyo ndio the reason why Mungu hizi pesa za Ruto, Mungu amekwamilia iwezi enda Lulani. Sikudanganyi. Hizo pesa zitaenda Lulani. Na tunaomba Mungu, Mungu shikilia tu hapo hapo. Wasipate development ndio wajue. Hakuna sahi community cheap kama Wajaluo. Sisi ni cheap. In the field of politics, we are cheap. We are cheap. Juu serikali ya nani?
Lakini Raila kwa serikali, ndugu yangu.
Walilala kwa kiwanja kama watu hawajawahi ona holiday.
Development imekuja Homa Bay.
Development iko Nyanza ni Raila Amolo Odinga. Sawa, sijakataa. Development iko. There is no need to kosana na wewe, development iko. Ruto wache kwa kumi kumi bila break kwa wengine. Development iko, ni Raila Amolo Odinga, ni development. Na I'm not afraid to say that.
Unasema Raila development ya Nyanza.
Kabisa, hiyo ndio achievement kubwa. Akisakula wa Nyanza wako sawa. Tena kuna mtu anakula kete. Raila akikula
Lakini inasemekana Homa Bay imejengwa, ndugu yangu, hata picha zimepigwa, Homa Bay imejengwa, ndugu yangu.
imejengwa wapi? Imejengwa wapi? Umeshaenda huko? Uone vile Homa Bay inakaa. Kama watu walikuwa na holiday huko. Holiday ilikuwa Homa Bay. Na wageni walienda kulala Kisii. Kama hata mahali hotel za watu kukula kula. Development hakuna baba. Saa hii Wajaluo hatutaki nyumba. Wajaluo wako na manyumba zao. Saa hii tunataka kampuni. So that inaweza change maisha yetu peke yetu. Eh? Kwani wewe ni for example ukiniandika kwa kampuni, wale wa vijana kuandika kwa kampuni, ulipo ngirimbao, hawezi jua hana nyumba jenge. Lazima ujenge nyumba. Na hiyo nyumba mnamjengea unamlipa. Alipe rent, alipe rent, alipe rent na ana kazi atalipa aje? Second to that, Oria wakikuja wachukue hizo nyumba zote, Jaluo anaenda wapi? Hizo nyumba wanajenga Kisumu. Unajua Wajaluo watapata, wana kazi. Mtu hata juu serikali itaki hiyo nyumba ikuwe vacant. Oria atakuja achukue nyumba. Jaluo atapata nini? Hapana. Ndio itafanya. Nataka kumwambia wale watu watakuja kwa hizo manyumba. Kujeni kwa hizo manyumba for your own risk. Sikudanganyi. Ile siku Jaluo atakataa tena kwa hizo masamba sasa wanataka. Watakimbizwa mbaya sana na sikudanganyi. Kama umejua wewe si Jaluo, usiwahi enda kuchukua nyumba Kisumu. Sikudanganyi. Itafika masaa wacha Raila toke politics. Alafu kuje useme hizo nyumba za serikali. Jaluo atakuchoma kwa hizo manyumba. Watasema hizo shamba ni zetu. Na sikudanganyi itakuwa mbaya sana. Utaona.
So kwa hivyo unauona mtu wote mwenye atapewa nyumba Nyanza asiwahi kanyaga huko.
Chukua nyumba Nyanza for your own risk. Chukua tu nyumba ya Nyanza for your own risk. Mimi sija hata affordable house.
Affordable house.
Sisi hatuna kazi. Sababu gani tunachukua hizo manyumba? Hiyo ndio kitu tunaona. Tutachukua hizo manyumba tukae hapo. Juu hizo ndio, hiyo ni mali yetu. Samba ni Kama wataki wachukue hizo manyumba na tuachie shamba. Wachukue hizo manyumba waende na watuachie shamba, wacha Ruto atoke kwa mamlaka. Hizo shamba, hizo manyumba tutachukua juu kwanza ni tax yetu. Wajaluo wengi ni wameandikwa. Kwani kuna ria wameandikwa, wanakatwa. Hii payslip Wajaluo ndio wanakatwa. Kama in section no mwalimu, Wajaluo wako wengi. In section no madaktari, Wajaluo wako wengi. Sasa sisi tunakatwa. Hizo manyumba tutachukua bure.
Kwani unamaanisha Uria wanachukua manyumba?
Oriadi wanapenda hizo manyumba. Jaluo hawana kazi, watarent hizo nyumba na nini? Na mkono yao. Oria atakuja aseme anataka kuchukua nyumba ya 1 year. Huyo government watachukua, watakata. Jaluo atachukua nyumba, hana kazi. Wa vijana wana kazi, watalipa nyumba kama seasonal river. Unasikia? Bado wanavutana na maagent nini? Oria amesha kuja anasema toa huyo Jaluo, mimi nalipa 1 year. Sasa tu hasira itarudi kwa moyo yao. Wacha sasa Ruto atoke kwa mamlaka. Oria ataenda mbio nyingine hajawahi ona.
Kwa hivyo unamaanisha affordable house ilijengewa Uria?
Ili waende wako na pesa. Hao ndio wanahama huko wakikuja huko. Jaluo hataki affordable house. Oria hataki kampuni. Oria hataki kazi ya kampuni. Umeshapata wapi Oria akifanya kazi ya kampuni? Hataki. Jaluo anataka kazi ya kampuni. Unasikia hapo? Oria anataka kitu ready made. Wameshajengewa nyumba. Oria atakuja Kisumu. Na nataka kumwambia waende wachukue tu hizo nyumba. Wakishachukua hizo nyumba, Ruto akisaenda tutademand mali yetu.